Yes, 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 yes. E bana, we do it like nobody business this time around. Karibu sana kwenye story 3 na B45. Kama kawaida na kudondoshia zile zote ambazo zimepata nafasi ya kuweza kutrend duniani kote. Alafu inakuwa ni mzuka kina manoma. Kama kawaida tunaanzia kipande fulani cha Marekani ambapo na story ambayo inamhusu bidada kuitwa Cardi B, moja kina dada ambaye anaumiza saizi kupitia muziki wa HIP HOP. Alafu inakuwa mzuka kina manoma. Sasa bidada alituahidi kwamba tarehe 6 ya mwezi wa 4 anaweza kurelease albamu yake ambayo itaitwa Invasion of Privacy. Sasa story ni kwamba bidada kupitia kurasa yake ya Instagram pamoja na Twitter amepandisha cover ya albamu yake ya Invasion of Privacy, lakini pia amepandisha listi ya ngoma ambazo zitapatikana kwenye hiyo album, na ngoma ambazo zitapatikana ni ngoma takriban 13, lakini ngoma mbili tu ndio ngoma ambazo amefanya collab humo ndani, na nakupa nafasi ya kuweza kufahamu baadhi ya ngoma ambazo zitapatikana kwenye hiyo album ambayo mpaka sasa hizi ni ngoma mbili tu ambazo tayari zimeshatoka kwenye hiyo album ya bidada kuitwa Cardi B ambayo inaitwa Invasion of Privacy. Ngoma ya kwanza inaitwa Get Obtain, ngoma ya pili inaitwa Drip ambayo amewashirikisha Migos. Hapo nazungumzia washikaji watatu ndugu, yani Quavo, Takeoff pamoja na Offset ambaye ni mpenzi wake ambaye inavyosemekana pia na kibindi chake mzee mwenzangu, au vipi? Ngoma ya tatu inaitwa Birkenhead, ngoma ya nne inaitwa Bodak Yellow, ni ngoma ambayo tayari imeshatoka na iliumiza sana mwaka jana 2017. Najua utakuwa unafahamu hicho ambacho nakwambia sasa hizi, ilitengeneza rekodi yake ya kuweza kusimama mpaka nafasi ya kwanza kupitia chart ya Billboard Hot 100. Lakini ngoma namba 5 ni ngoma ambayo inaitwa Be Careful, lakini ngoma namba 6 inaitwa Best Life, ngoma namba 7 inaitwa I Like It, ngoma namba 8 inaitwa Ring, ngoma namba 9 inaitwa Money Bag, ngoma namba 10 inaitwa Bati ya Kadi ambayo amemshirikisha Mnyamwezi kuitwa 21 Savage ambayo tayari imeshatoka. Ngoma namba 11 inaitwa Shibade, ngoma namba 12 inaitwa Through Your Phone, na ngoma ambayo inafunga album ni ngoma ya 13 inaitwa I Do. Sasa bidada ametukumbusha tu kwamba albamu hiyo hapo itatoka kesho tarehe 6. So kama ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia sana kazi nzuri ya bidada kuitwa Cardi B, inabidi get busy, get ready kwa ajili ya kuweza kuipata albamu yako ya bidada kuitwa Cardi B. Bana, moja vitu ambavyo inabidi kusanukia this time around ni issue ambayo inamhusu Mnyamwezi kuitwa King Kaka all the way kutoka Kenya. Ni mmoja wa Nyamwezi ambaye anamiliki lebo yake ambayo inaitwa Kaka Empire. Sasa mimi nataka nikupe story aka nafasi ya kuweza kujua moja ya vitu ambavyo huyu jamaa anafanya kupitia industry ya muziki ambayo amekuwa akifanya for a long time, mzee mwenzangu, au vipi? Story ni kwamba jamaa alikuwa ni moja ya mabosi ambaye alikuwa anamsimamia Mnyamwezi ambaye saizi amesign chini ya WCB Wasafi, namzungumzia Richard Mavoko, au vipi? Lakini baadaye ni kwamba mkataba ulikata na kila mmoja kuamua kufanya mbishe zake na vitu kama hivyo, na kulikuwa kuna story kwamba hao jamaa hawapigi story kabisa yani, au vipi? Hasa nimepata nafasi ya kuongea na Mnyamwezi all the way kutoka Kenya, King Kaka, aweze kutuambia yeye na Richard Mavoko ni kwamba story zinagonga au ni aje, ni vipi? King Kaka huyu hapa.
Yeah, na Mavoko tunapiga story, jamaa wangu bado rafiki, tunaongea kila wakati, akitoa nyimbo tunapongezana, mi nikitoa pia the same. Mi na make sure kwamba hata partnership ikiisha bado kuna uwezo wa kuongea, sababu biashara na biashara na biashara huisha. Urafiki ndo muhimu, familia ndo muhimu zaidi.
Bwana, story ya mwisho ambayo nafunga nayo inamhusu mwanamuziki pamoja na mwigizaji wa kuitwa Tyrese Gibson, mmoja wa Nyamwezi ambaye ameumiza kupitia zile movies za Fast and Furious, au vipi? Asa pamoja na mke wake ambaye anaitwa Samantha Lee Gibson wamefanikiwa kupata mtoto mwingine wa kike na anakuwa mtoto wao wa pili na bidada huyo hapo hivi. Sasa story ni kwamba jamaa amethibitisha hilo kupitia kurasa yake ya Instagram na kusema kwamba taarifa hizo ni za kweli na si uzushi kama ambavyo watu wengine wameanza kusema kwamba labda ni story tu ambazo ziko kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo. Jamaa amesema it is not a rumor, so proud to share the news. Hivyo ndo ambavyo ameandika jamaa kupitia Instagram account yake, lakini pia akarepost kile ambacho alikuwa amekiposti baby mama wake kuitwa Samantha na kusema kwamba I love you too, kwa sababu dada alimwambia kwamba anampenda sana. So hicho ni moja ya vitu ambavyo ameposti Mnyamwezi wa kuitwa Tyrese Gibson, mmoja wa Nyamwezi ambaye anaumiza kupitia movie lakini pia kupitia muziki. So hii ni moja ya vitu ambavyo nimekupa saizi kupitia story 3 na B45. Bana, kama kawizi mimi nasema asante sana kwako ambao umenisikiliza leo kupitia story 3 na B45. Mimi naitwa B45, Instagram andika BFORTYFIVE, itakuwa ni mzuka kina manoma. Lakini pia endelea kusubscribe channel yetu ambayo ni Kallyboy Music ili uweze kupata story mingi zaidi mzee mwenzangu. Mimi nasema things popping, nothing stopping.